Karibuni tena Ganaz XG katika siku nyingine ambapo leo kipindi ni comment zenu Ganaz XG. Hili ni toleo la pili, episode ya pili ya kipindi hicho ambacho tumekianza hivi karibuni, tunaweza tukasema ni kipindi kipya kabisa. Siku ya leo tumekusanya comment 15 karibu na tumezigawa mafungu matatu. Eneo la kwanza kuna comment 5 ambapo ni comment mchanganyiko. Sehemu ya pili ni comment zinazohusiana na robo finali itakayochezwa tarehe 8 na tarehe 15 dhidi ya Real Madrid ya kombe la mabingwa wa Ulaya. Fungu la tatu la comment hizo linahusiana na usajili na uhamisho, ni maswali au comment zilizotolewa kulingana na mambo matatu hayo. Kwa hiyo jumla tutakava comment zenu 15 siku ya leo, ambapo ni nyingi mno, kwa hiyo itabidi majibu yawe mafupi kiasi fulani. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwani karibu 60% ya watazamaji wetu hawajasubscribe. Ukisubscribe unatupa sisi nguvu na moyo wa kufanya kazi, na wewe utaweza kuzipata video zetu kwa urahisi. Kwa hiyo tafadhali sana fanya hivyo kama wewe ni miongoni mwa 60% hiyo. Jina langu ni Mani Mohamed, kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukijadili comment zenu mbalimbali. Comment ya kwanza kabisa imetolewa na Said Hamadi, yeye anasema kama upo Unguja naomba kukutana na wewe. Said Hamadi, nipo Zanzibar, nipo Unguja na mimi nimefurahishwa na ombi lako, kwa hiyo niko tayari kukutana na wewe. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tafadhali sana mimi napendekeza tukutane Forodhani. Kama Said Hamadi umekubali, nijulishe kwenye comment ya video hii, na wengine ambao wangependa tuonane pia waweke comment zao, halafu tutapanga siku, na mnaweza mkapendekeza siku. Mimi nadhani iwe baada ya Eid, kwa sababu bado nitakuwepo baada ya Eid al-Fitr ambayo tunajua ni siku chache zijazo. Itakapomalizika Eid basi tunaweza tukaonana, au kama mna pendekezo tofauti ni siku gani tuonane, inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo nitasubiri comment zenu kuhusu hilo. Comment ya pili imetolewa na Hamid Kanyo, yeye anasema kuna kitu kimenitia wasiwasi, watu wanaulizana huku mitaani ya kuwa Riccardo Calafiori amepata jeraha, vipi kuhusu hili kaka? Hamid Kanyo, ni kweli Riccardo Calafiori ameumia bana. Ameumia wakati Italia inapambana na timu ya taifa ya Ujerumani katika mechi ya robo finali ya Nations Cup, kombe la mataifa ya Europe. Taarifa rasmi ilitolewa na akaunti ya Twitter kupitia akaunti ya Twitter ya timu ya taifa ya Italy ambayo inaitwa Azzurri N_N, yani English version ya Twitter yao au X kama inavyojulikana kwa sasa, na inasomeka hivi: Riccardo Calafiori who underwent test late this morning after sustaining injury to his left knee. Yani Riccardo Calafiori amefanyiwa vipimo asubuhi ya leo baada ya kupata jeraha kwenye goti lake la kushoto katika mechi ya jana dhidi ya timu ya taifa ya Ujerumani, na hataweza kushiriki kwenye mchezo wa marudiano wa siku ya Jumapili, na ameruhusiwa kurudi klabu yake. Kwa hiyo kabla ya Jumapili, Riccardo Calafiori alirudi Sober Reality Training Center huko London Colney, ambapo ndio klabu ya Arsenal wanapofanyia mazoezi na ofisi na klabu ilipo. Kwa hiyo bila shaka sasa hivi madaktari wa Arsenal wanashughulikia swala hilo. Lakini jeraha la Riccardo Calafiori msimu huu hii ni mara ya 5 Riccardo Calafiori anaumia na kaa juu mechi 1, 2 mpaka 3 maximum, hakai juu sana. Na nadhani haya ni madhara ya ACL ambayo alipata miaka kadhaa iliyopita, ambayo imeathiri sana maendeleo yake kimchezo. Riccardo Calafiori kulikuwa kuna matumaini makubwa sana, alikuwa anafananishwa na wachezaji kama Nesta, wachezaji wakubwa sana, mabeki makubwa sana wa Italy, lakini bahati mbaya alipata ACL akiwa na miaka 17, 18 hivi, ambayo imerudisha nyuma sana career yake, na sasa hivi ndio anaanza kurudi kwenye kile kilichotarajiwa akiwa na mapungufu bado, lakini ni mchezaji very promising. Tukumbuke kwamba Riccardo Calafiori ni mdogo bado, sina hakika miaka 21 kama hivi kama sikosei. Kwa hiyo Calafiori ameumia na ameumia goti, na hii ni recurrence injury ambayo inatokea mara kwa mara. I hope, ni matumaini yetu tu ni kwamba atakuwa tayari kabla ya tarehe 8, ingawa hatuwezi kuwa na uhakika wote mpaka taarifa rasmi ya Arsenal itakapotoka Na si kawaida Arsenal kutoa taarifa rasmi za majeruhi za uhakika. Mara nyingi huwa hawapendi kuyaweka wazi masuala ya majeruhi. Comment ya tatu ni Peter Yona. Peter Yona anasema kazi nzuri mkuu, asante sana Peter Yona. Nadhani nyinyi ndio mnaonipa nguvu ya kufanya kazi nzuri, kwa hiyo nakushukuru sana wewe na wengine wote. Kama utagundua timu yetu ya Arsenal wanaoiua ni wamiliki na sio mtu mwingine, kwani hamna uwezekano tukapata wamiliki tofauti na hao kina Kroenke. Uwezekano wa Arsenal kuuzwa, kwa sababu kupata wamiliki tofauti maana yake kina Kroenke waamue kuuza upo, lakini mwamuzi wa kutekeleza hilo ni akina Kroenke wenyewe. Mathalan, miaka miwili iliyopita Daniel Ek ambayo ni CEO wa kampuni ya app ya mziki ya Spotify alitangaza wazi dhamira yake ya kutaka kuinunua Arsenal na akaunda kamati ya kulishughulikia hilo. Ndani ya kamati yake aliwaingiza akina Thierry Henry na Patrick Vieira, walimuunga mkono ili Arsenal iuzwe, na ile ilichangia akina Kroenke kujirekebisha katika swala zima la utoaji wa fedha. Lakini kina Kroenke wakakataa, familia ya Kroenke ikakataa kuiuza Arsenal. Kwa hiyo at the end of the day mwamuzi wa Arsenal iuzwe ni akina Kroenke wenyewe, kwa sababu kisheria ile ni timu yao kwa upande wa umiliki. Lakini vile vile washabiki wana nguvu kubwa sana, lakini hawajaitumia washabiki wa Arsenal kwa sababu hakuna hamasa, uhamasishaji wa kutosha katika swala la kuwaondoa akina Kroenke. Kuna kipindi cha kampeni ya Wenger out, Kroenke out, kipindi kile walitikiswa kidogo na mpaka wakaamua kumuondoa Wenger kama muhanga, ili wao wabaki salama, na ndipo wakaanza kutoa fedha, na ikaja hiyo bidi ya Daniel Ek, wakaendelea kutoa fedha, na sasa hivi wanaanza kutuangusha tena. Kwa hiyo kwani tumeona Januari hii tulihitaji striker, kina Kroenke hawakuwa tayari kulitoa hilo, walitoa fedha ambazo hazikutosha kununua striker, wakamwangusha sana Mikel Arteta, labda niseme. Kwa hiyo kuuzwa inawezekana, lakini mwamuzi wa mwisho ni Kroenke na familia yake, na wenye nguvu ya kumpiga pressure ni washabiki wanaokwenda uwanjani. Kipindi kile waligoma kuingia uwanjani, uwanja ukaanza kuonekana mtupu, kina Kroenke wakaanza kupoteza mapato, ndipo wakajirekebisha kidogo, na sasa hivi wanaanza kutusumbua tena. Kwa hilo ndio jibu lako Peter Yona. Hamid Kanye tena anasema shukran sana bro, shukran na wewe Hamid. Tupo pamoja. Pia naweza kusema nina imani kubwa na Mikel Arteta. Mimi vile vile nina imani sana na Mikel Arteta. Mikel Arteta anafanya kazi katika mazingira magumu sana. Msimu huu kama tulivyosema, kina Kroenke wamemwangusha sana katika manunuzi. Kina Kroenke msimu huu tukumbuke kwamba hawakutumia fedha. Fedha zilizotumika kumnunua Riccardo Calafiori, goalkeeper Raya pamoja na Mikel Merino, tumenunua wachezaji watatu first team, waliobaki walikuwa sio first team. Wachezaji watatu hawa fedha za kuwanunuliwa ni zile ambazo walizouzwa akina Eddie Nketiah, Ramsdale na no, Reiss Nelson hajauzwa. Eddie Nketiah, Ramsdale na Emile Smith Rowe ndio fedha zilizotumika kuwanunua wachezaji. Kwa hiyo hakuna fedha iliyotoka kwa mmiliki, ni fedha yani Arsenal imejiendesha yenyewe msimu huu so far. Kwa hiyo hiyo ndio hali. Kwa hiyo anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, kukosa wachezaji. This time tumekuwa na bahati mbaya ya majeruhi mengi mengi mno. Mimi nadhani kuwa nafasi ya pili so far, kuwa kwenye robo finali ya kombe la mabingwa wa Ulaya ni mafanikio kwa kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo, ingawa sisi tunachohitaji ni makombe, sio mafanikio ya kuwa wa pili au kufika robo finali, lakini mazingira ambayo Arteta anafanyia kazi ni magumu sana. Swali la tano la mwisho katika komenti za eneo hili ni Joseph ya Pesa anasema hongera sana kaka, unafanya kazi nzuri. Asante sana Joseph ya Pesa. Kama nilivyosema awali, mnaonipa nguvu kufanya kazi ni nyinyi mnaoangalia channel. Ingekuwa channel haina viewers leo nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo shukrani kwenu vile vile. Na kama tulivyosema mwanzo, tafadhali sana endeleeni kusubscribe ili na sisi tupate nguvu ya kufanya kazi zaidi. Tunaingia kwenye sehemu ya pili ambapo hizi ni comment zinazohusiana na mechi ya Real Madrid. Said Hamad anasema mimi nasema timu yetu inaenda kushangaza dunia kwa kuitoa Real. Asante sana kwa kutupa motisha Said Hamad. Upo uwezekano wa kuitoa Real. Kama nilivyosema huko nyuma, Real inafungika, imepoteza michezo ambayo sio migumu sana msimu huu tayari. Kwa hiyo iwapo tutajipanga vizuri, ingawa robo finali motisha, motivation ile ya kucheza vizuri inakuwa kubwa sana, lakini tunayo nafasi.
Huenda kuanza uwanja wa nyumbani ukatupa advantage kiasi fulani. Iwapo tutafanya vizuri kwa mechi hiyo, tunaweza kwenda kugangamana nao kama tushapata ushindi kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo upo uwezekano, na sidhani kama dunia itashangaa sana kwa sababu tulishawahi kuwatoa. Hii itakuwa mara ya pili, wao hawakutuwahi kututoa. Hatukukutana mara nyingi, lakini mara tulizokutana hatukuwahi kutolewa wala kufungwa na Real Madrid so far. Kwa hiyo asante sana kwa comment yako Said Hamad. Hamid Kanyo tena anasema kiupande wangu nasema wachezaji wote wanahitaji kutumia uwezo wao wa hali ya juu, hususan viungo Declan Rice, Partey na Odegaard, na beki wa pembeni nasema hivyo kukutana na mfumo wa Real Madrid tukiweza hivyo ushindi ni wetu. Come on you Gunners, hashtag come on you Gunners Koig. Hamid Kanyo, nadhani unachojaribu kueleza na nimekuelewa kwamba ili tuweze kupambana na Real Madrid vizuri, midfield zetu na beki za pembeni zinatakiwa kuwa vizuri sana. Nadhani hilo muhimu kwa sababu threat ya Real Madrid ipo kwenye attacking na midfield. Upande wa kushoto kama tunavyojua, winga wao ni matata sana, Mbrazili yule. Namba 10 wao, namba 9 Kylian Mbappe. Yani kwa kifupi attacking ya Real Madrid inatisha, tuwe wa kweli, lakini defense inafungika. Defense ya Arsenal inatisha, attacking ina matatizo. Kwa hiyo as if we cancel each other out. Iwapo tutaweza kweli kuimiliki kati na flank zile beki zikasimama sawasawa, basi Real Madrid wanaweza kuondoka. Kwa hiyo nakubaliana na wewe, Declan Rice, Martin Odegaard pamoja na Partey watahitaji, they need to be at their best. Watahitaji kuproduce mchezo wao bora kabisa ambao wamewahi kucheza katika mechi hii, na beki za pembeni ziwe makini, ambapo it is almost certain now itakuwa ni Jurrien Timber na Myles Skelly kufuatia jeraha la Riccardo Calafiori, lakini hatuwezi kujua mambo yatakwendaje. Komenti inayofuata, komenti ya tatu katika eneo hili ni Ali Mselem, yeye anasema Real Madrid wapo vizuri, winga zao zipo vizuri, zinashambulia, zina speed. Game ya Arsenal na Chelsea tuliona Cucurella akipanda sana akiingia hadi katika boksi. Hili ni tatizo, Mikel Arteta atizame mapema tena alifanyie kazi. Ni kweli Cucurella alipata nafasi kama mbili hivi, moja alipiga shuti, bahati nzuri ikaokolewa. Hivyo tulionyesha kuwapa nafasi, tukimpa nafasi kama hiyo Vini Junior inaweza ikawa hatari sana. Kwa hiyo I agree with you, nakubaliana na wewe, mabeki watahitaji kuwa makini kama tulivyosema kwenye comment ya Hamid Kanyo. Kwa hiyo asante sana Ali Mselm, nakubaliana na wewe kabisa kabisa. Shija Charles anasema kwa nini Timber asicheze namba 7? White acheze namba 2, Martinelli acheze namba 9 kwenye mechi ya Madrid. Yeye anapendekeza upande wa kulia Timber na Ben White. Nadhani wengi wetu tuna hamu sana Ben White arudi. Hata mimi ningekuwa na hamu sana Ben White arudi iwapo tungekuwa tunajua kwamba Ben White yupo katika ubora wake. Lakini nadhani Ben White bado ana mapungufu kufuatia kuwa nje muda mrefu sana. Lakini huenda sasa hivi muda wa kutosha, amefanya mazoezi muda mwingi, pengine by the time tunacheza na Madrid Ben White atakuwa tayari. Lakini huu mfumo iwapo tutashinda, ili pendekezo lako, kabla tuache kwanza swala la Martinelli pembeni, ili swala ulilopendekeza la Ben White na Jurrien Timber kushoto ni kitu ambacho Arteta amewahi kukifanya, lakini amekifanya kulia, kumradhi. Lakini ni kitu ambacho Arteta amewahi kukifanya, lakini anakifanya upande wa kushoto. Mechi kadhaa tumeona anaingizwa Tierney kama wingi wakati beki ni Ama Skelly au Calafiori. Kwa hiyo hilo ni jambo linawezekana. Kwa hiyo utakuwa ni mpango mzuri labda kwa baadaye, sio kuanza tangu mwanzo, kwa sababu tukifanya hivyo ina maana tuko very defensive minded. Kuchezesha beki wawili upande mmoja, maana yake mnawaza sana kuchezesha defense. Alafu sijui kwa nini unawaza hivi wakati kuna Nwaneri ndio wingi wetu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naona ningependelea aanze Nwaneri na ama White au Timber, kama White yuko tayari. Lakini kwa sasa hivi nadhani Timber anafanya vizuri, kwa hiyo Timber aendelee, White labda substitute kipindi cha pili. Au kama mfano tuko kwenye mechi ya marudiano bado tunaongoza, tuko under pressure, basi unaweza ukamtoa winga ukamuingiza Ben White ili kuwe kuna double pivot, wote wenye uwezo mzuri wa kudefend upande huu.
kama tunavyofanya nilivyosema, ambapo Arteta huwa anafanya upande wa kushoto Tierney na Calafiori au Tierney na Myles Skelly. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana na lakini kunahitaji mazingira fulani kwenda na defensive mentality ya aina hiyo. Sidhani kama tutamweka benchi, pengine Saka atakuwa yuko amerudi na Nwaneri yupo, kwa hiyo sio ni sababu kwa nini tuchezeshe mabeki wawili upande mmoja unless kama tunahitaji kudefend sana. Vile vile swala la Martinelli, Martinelli amejaribiwa mara kadhaa kucheza kati, huwa hafanyi vizuri. Ndio maana mara nyingi Arteta anamuweka Trossard kati kipindi kile ambapo kabla Merino hajaanza kucheza center forward, kwa sababu Martinelli akicheza center forward huwa hachezi vizuri, huwa anafanya vizuri akicheza zaidi upande wa kushoto, hata akicheza kulia huwa hafanyi vizuri kama anavyocheza kushoto. Kwa hiyo mimi ningependa Martinelli arudi kushoto, labda Trossard aje kati, kulia ni Saka au Nwaneri. Nadhani tukienda hivyo hasa katika mechi ya mwanzo tutaweza kuattack vizuri zaidi, lakini naamini kwamba Arteta ataendelea kumchezesha Mikel Merino. Wengine wanadhani ni kwa sababu Mspanish mwenzake. Nimesikia sasa hivi niko Zanzibar, kwa hiyo huwa anazungumza na watu sana. Wengi wanadhani kwamba kwa sababu ya ni Mspanish mwenzake. Hapana, Arteta anapenda physical presence katika nafasi ile. Mchezaji mwenye nguvu, mchezaji mwenye urefu aweze kucheza, ashinde aerial duels. Na Merino anafanya vizuri sana kwenye hilo, hasa ukizingatia tunacheza false nine. Kwa hiyo sisemi kwamba Merino ni center forward mzuri, msije mkanielewa vibaya. Ninachosema ni kwamba kwenye hilo moja Merino anafanya vizuri, lakini hata mimi binafsi ningependa labda ajaribiwe Trossard au moja kati ya striker wetu, wachezaji ambao naturally ni washambuliaji. Hilo ndio jibu lako Shija Charles. John Vel au John Vale, kumradhi kama nimekosea kulitamka jina lako. Mchezo huo dhidi ya Madrid ni mwepesi kwa Arsenal kwa sababu Madrid wanacheza mpira wa kusambaa uwanjani. Ukitaka kuishinda Arsenal inabidi ucheze defensive game. Nadhani hili niliwahi kulizungumza hata kabla ya yani Madrid derby kabla haijachezwa. Nilisema ningependelea Real Madrid ashinde kuliko Atletico Madrid kwa sababu Atletico ni very defensive team na Madrid wanatoka kama ulivyoita wewe, wanasambaa uwanjani. Ni kweli uki open gaps kwa Arsenal tunacheza vizuri kuliko uki drop deep, yani ukicheza low block. Kwa hiyo ni wazi kwamba comment yako nakubaliana nayo 100 kwa 100. Sasa tunaingia kwenye comment za usajili na uhamisho, na comment ya kwanza kabisa imetolewa na Yahya, anasema assalamu alaikum, vipi kuhusu usajili wa kiungo wa kati? Alaikum salam Yahya. Arsenal inafuatilia midfield kadhaa, walimfuatilia na wamefanya mazungumzo na Joshua Kimmich wa Bayern Munich. Bahati nzuri au mbaya, Joshua Kimmich ameamua kuweka sahihi mkataba mpya, kwa sababu Joshua Kimmich alikuwa kwenye mwaka wa mwisho wa mkataba wake. Kwa hiyo unapoingia kile kipindi cha miezi 6 ya mwisho unaruhusiwa kuzungumza na klabu ambazo hazishiriki kwenye ligi unayochezea wewe. Kwa vile Joshua Kimmich anacheza Bundesliga, Arsenal ni Premier League team, walikuwa wametake advantage ya kuwa anakaribia kuwa Bosman free. Wakafanya naye mazungumzo, lakini bahati mbaya au nzuri Joshua Kimmich ameamua kubaki Bayern Munich. Kwa hiyo ni wazi Arsenal ina hunt for midfield. Vile vile Arsenal imefanya mazungumzo, nadhani wengi tunajua, na Martin Zubimendi. Kwa hiyo kuna dalili kwamba sio tu Arsenal inahitaji kusajili kiungo, bali viungo zaidi ya mmoja. Naamini ni viungo wawili kwa sababu kuna viungo kadhaa wataondoka. Tutalizungumzia hilo tutakapojibu swali lingine, lakini kiurefu. Lakini Partey pamoja na Jorginho wanatarajiwa kuondoka, hao watu wawili. Kwa hiyo Arsenal inatafuta kiungo, na naamini sama hii mbali ya striker Arsenal itasajili pia kiungo. Kwa hiyo hilo ndio jibu lako Yahya. Michael Kilongo anasema, je, Partey anaondoka? Kama anaondoka, nani anaweza kuziba pengo lake? Kwa hali ya sasa sioni mtu anaweza ziba pengo la Partey. Je, Arsenal itafanya usajili wa kiungo? Kwa wachezaji ambao tayari wapo, Declan Rice ni sita mzuri sana, defensive midfielder mzuri sana. Lakini kwa vile anafanya vizuri zaidi namba 8, ndio maana hachezi CDM. Lakini Partey yuko tayari na Merino anaweza akacheza namba 8 wachezaji wote watakapokuwa na afya, yani wamepona. Kama tunavyojua wengine mbele kuna majeraha mengi, kwa hiyo Merino anacheza striker. Sasa John, ni kwamba Arsenal inafuatilia midfield, kwa hiyo nishajibu hilo. Martin Zubimendi amefanya naye mazungumzo, Joshua Kimmich ambaye tushajua sasa hivi haji tena. Zubimendi, matokeo ya mazungumzo kati ya Arsenal na klabu yake hatujui yameishia vipi, kwa sababu hawakudisclose any information, hawakusema anakuja au amekataa au klabu imekataa. Hakuna taarifa yoyote rasmi iliyotoka kutoka upande wowote, ama kambi ya Zubimendi au klabu yake au Arsenal. Kwa hiyo hatujui mazungumzo yameishia vipi, lakini kutokana na kwamba Arsenal inafanya mazungumzo na midfield kadhaa, kwa hiyo nia ya kusajili viungo wapya ipo, na naamini watafanya hivyo hasa kufuatia kuondoka kwa hao wachezaji wawili. Swali linalofuata limeulizwa na Ramadhani Kidaba, anasema habari ya Zubimendi inaendeleaje? Tunasikia alishamalizana na Arsenal, ni kweli? Nadhani nimeshajibu hilo. Zubimendi na Arsenal wamefanya mazungumzo pamoja na klabu yake. Zubimendi binafsi alishakubaliana mapema sana juu ya personal terms na Arsenal, ilibaki mazungumzo baina ya klabu, lakini klabu hazikutoa taarifa kuhusu kuja au kutokuja kwa Zubimendi. Kwa hiyo hatujui itakuwaje, lakini mazungumzo yamefanyika. Swali la nne ni Ali Mselem anasema ni ngumu sana Alexander Isak hawawezi kumsajili. Walishindwa kumsajili Alexander Isak alipokuwa Real Sociedad. Hapa hawawezi kutoa hizo pesa, hawakutoa milioni 48, watawezaje kutoa milioni 150? Kwamba nadhani Ali Mselem anazungumza kwamba Alexander Isak kabla ya kujiunga na Newcastle fee ilikuwa ni milioni 48. Nadhani Arsenal hawakumscout Alexander Isak, ndio maana hawakumnunua kipindi kile. Na uwezo ukascout wachezaji wote duniani kwa sababu ni ngumu sana. Kwa hiyo kunakuwa kuna mascout ndio wanaoletea taarifa klabu, kuna mchezaji fulani yuko available na ana uwezo huu huu na huu, kama ambavyo meneja wetu angependelea labda. Kwa hiyo bila shaka Arsenal haikumscout Alexander Isak, na sasa hivi amekuwa wazi kabisa ni mchezaji aliyekuwa na uwezo mkubwa na bei ni kubwa sana. Je, Arsenal itatoa milioni 150? Sidhani kama Arsenal itatoa milioni 150. Lakini kwenye milioni 100 hivi Arsenal inaweza katoa, kwa vile safari hii Arsenal hawakununua wala hawakuspend, na kwenye swala zima la financial fair play Arsenal wako vizuri, hawana matatizo yoyote. Ni uamuzi tu kuamua kutoa fedha. Kama watakuwa tayari milioni 100 hivyo wanaweza wakatoa, lakini 150 hata mimi nadhani ni fedha nyingi sana. Ni Isak sio Mbappe. Kwa hiyo milioni 150 ni nyingi sana. Khalid Mwakabuta anasema hii comment ilitakiwa ikae kwenye kundi la Real Madrid, lakini bahati mbaya ime slip up, iko hapa, lakini tutaisoma na kuijibu. Mwakabuta anasema Real Madrid ni timu nzuri, lakini imani yangu kwenye mpira kila kitu kinawezekana, hakuna aliyeumbwa kushinda kila siku, na historia zimewekwa ili kuvunjwa, na ndio zamu yetu kuvunja historia zao. Ni kweli, na sisi tuna kijihistoria chetu dhidi yao kwamba hawajawahi kutufunga, na uwezekano wa kuifunga Real Madrid upo. Siko hapa kuambia kwamba Arsenal ni favorite kushinda mchezo ule, hapana. Real Madrid is strong favorite kutokana na historia yao, rekodi zao na hata vipaji walivyonavyo katika timu yao. Lakini bahati nzuri football, soka ni mchezo wa kitimu, sio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja peke yake. Kwa hiyo mnaweza mkawa na wachezaji wazuri mkafungwa na timu ambayo haina wachezaji wazuri, iwapo kitimu timu inacheza vizuri. Na hicho ndicho ambacho sisi kama Arsenal tunakitegemea zaidi, kwamba Arsenal ifanye vizuri kitimu. Tunapoflow kwenye mchezo wetu kila siku wanasema ni timu chache sana zinaweza kutuzuia na tunaweza tukampiga yoyote. Kwa hiyo upo uwezekano wa kuifunga Real Madrid, japokuwa wao watakuwa ni strong favorite katika mechi hiyo. Nadhani tumeshamaliza komenti zetu zote 15. Asanteni sana wote mliotoa comment, na kama yoyote miongoni mwenu, kipindi hichi kitaendelea tena kwa vile hakuna mechi mpaka tarehe 1. Kwa hiyo tutafanya kipindi kingine kabla ya hapo, pengine kimoja au viwili, kutegemea na wakati na jinsi video zinavyokwenda. Kwa hiyo kama mna maswali tafadhali sana wekeni comment zenu, au mna hoja mnataka tuzijadili tuziangalie, weka comment yako kwenye chini ya video hii, tutaijadili kwenye kipindi kijacho iwapo tutaweza kuichagua. Hatuwezi kutoa ahadi kwamba tutazijibu comment zote, iwapo comment zitakuwa nyingi sana itashindikana, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo tuchukue nyingi kadri itakavyowezekana. Jina langu ni Mani Mohamed, tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Tukutane tena siku nyingine. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia.